Yes, ukimwona Mwalimu Hans amejaribu kubadilisha plani tofauti na plani ambayo alicheza nao kwenye mechi ya kwanza wakati watoka sare ya bao 1-1. Kwenye ile mechi alikuja na 442, alikuwa na two midfielders, alikuwa na Gomez, alikuwa na Ndemla katikati ya kiwanja, lakini plani ya leo unaweza kuona four midfielders, Aziz Andabwile, Bruno Gomes, Kevin Nashon pamoja na Yusuf Kagoma, four midfielders. Umeelewa? So mwalimu alikuwa na plani ya kuweza kupata faida katikati ya kiwanja, kwa sababu ukiangalia Simba hii leo wamekuja na viungo watatu. Kwa mwalimu alikuwa na plani kuwa na hiyo advantage ya katikati ya kiwanja, lakini pia kumzuia mnyama kwenye maeneo pembeni. Lakini mwisho wa siku mnyama alikuwa na plani tofauti kama ambavyo umeona wameanza mechi hii leo, wala hakukuwa na pasi nyingi sana. Plani ilikuwa ni kwenda direct kuishambulia ile back four ya Singida, na back four ya Singida, I don't know mwalimu Hans, partnership ya Kano pamoja na Wawa sijaona kama ni partnership nzuri, umeelewa? Lakini mwalimu bado ameendelea kuiamini, pengine Kano na Mangalo au Kano na Hamadi Waziri inaweza kaweka out, lakini partnership ya Kano na Wawa no, ni partnership ambayo always ikipigwa pressure inaachia. So mnyama kila kitu kwake kilikuwa fantastic leo, kuanzia pasi, movement, intensity ya game tangu dakika ya kwanza. Singida alifanywa ajisikie kwamba kwanza yuko ugenini, lakini pili anacheza na mnyama Simba Sports ambaye yuko kwenye mbio za ubingwa, so hakumpa nafasi nyingi sana Singida kuweza kupumua, ingawa bado iko changamoto kwa mnyama kwamba ukicheza naye hata kama atafunga goli 10 still atakupa nafasi za kufunga. Kwa nafasi ambazo Singida wamezipata hii leo hawakuweza kuziconvert na kuzigeuza kuwa ni magoli, lakini overall ilikuwa fantastic performance kutoka kwa mnyama Simba Sports.
Kwenye mipira ya free kick, adhabu ndogo, kuna ubora na changamoto ya mlinda mlango. Tunaweza tukalizungumzia vipi swala Manula kufungwa mipira ya adhabu ndogo?
Nafikiri ni quality ya Bruno Gomes. Kwangu mimi msimu huu nafikiri mpaka sasa yupo kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa msimu, Bruno Gomes. Uliona free kick ambayo alipiga dhidi ya Azam FC pale pale Liti. Mpira ulikuwa kwenye boksi ukatolewa nje, akaweka, golikipa wa Azam hakuruka. Mpira ulikuwa kwenye net. Leo ile free kick ambayo alipiga pale baada ya mpira kutengwa, baada ya goli kufungwa, nikawasikia mashabiki wa Simba wakisema lawama kwa Manula, lawama kwa ukuta kwamba waliweka watu wafupi kwenye ukuta, lakini ukienda kurudia lile bao, Bruno Gomes ule mpira ameupitisha juu ya Henock Inonga na Sadio Kanouté ambao ndio players wenye height kwenye kikosi cha Simba. So umeelewa? Na technically mpiga free kick, mpira akishauvusha juu ya ukuta, goalkeeper you have no chance. Wala goalkeeper huwa halaumiwi. So umeelewa? Kwa sababu unaweka ukuta upande mwingine, afu goalkeeper unakaa upande mwingine. Ukifungwa upande ambao umekaa, that's a mistake ya goalkeeper. Lakini ukifungwa upande wa ukuta, anasifiwa yule ambaye amefunga. So ni ufundi wa hali ya juu sana kutoka kwa Bruno Gomes. Sioni kosa lolote kwa goalkeeper Aishi Manula.
Tukae hapo kwa Bruno Fernandes, Bruno Gomes. Ukitizama vikosi vya Simba pamoja na Yanga kwenye eneo la kiungo, Bruno anaingia wapi na kwa nini? Kama haingii ni kwa nini pia?
Bruno naona anaingia kwenye vikosi vyote. Simba, Yanga, anaenda straight kwenye kikosi. Kwa sababu hata duniani kuna viungo wachache sana ambao wanaweza wakawa comfortable kucheza kwenye viungo wawili wa chini. Sio, umeelewa? Lakini pia uwezo wa kucheza as a number 10. Sawa, behind the striker. Wakati season inaanza, Bruno alikuwa anacheza yeye na Ndemla kama viungo wawili. Sio, umeelewa? Na Ndemla of course alikuwa na hold, Bruno alikuwa anacheza kama bit kama box to box midfield. Sio, umeelewa?
Kwenye raundi ya pili ya season amekuja Azizi kwenye kikosi, Azizi Andabwile. So ikawa chini anabaki Azizi pamoja na Ndemla. Bruno akasogezwa nyuma ya mshambuliaji. Si umeelewa? So ni kiungo ambaye anaweza akakupa vitu tofauti tofauti kwenye uwanja. Umeelewa? Anaweza akapasia vizuri, pasi fupi, anaweza akapiga pasi ndefu. He can assist, he can score. Si umeelewa? So Bruno ni the whole total package. Si umeelewa? Kwenye NBC Premier League au kwenye vikosi vya Simba na Yanga huoni kiungo ambaye anaweza akakupa hivi vyote kwa wakati mmoja. Yanga walikuwa naye Faisal. Umeelewa?
Walikuwa naye
Yes, walikuwa naye Faisal. Walikuwa naye Faisal. Faisal alikuwa na uwezo wa kucheza kama holding midfield, lakini alikuwa na uwezo wa kucheza kama 10. Umeelewa? Lakini so far kwa vikosi ambavyo naviona, Bruno Gomes anakwenda straight kwenye vikosi vya Simba na Yanga.
Mpira wa kileo si takwimu, kwa maana nafikiri bao lake la 8 kama sijakosea, utanisaisha kama nakosea.
Yeah.
Ukiangalia kwa Young Africans viungo wenye mabao mengi hawafikii takwimu zake Gomes. Lakini kwa Simba utaona attacking midfielders wao wengi takwimu zao nzuri, Saido, Chama. Kwa vipi hapo anaweza kuingia Simba?
Kwa bahati mbaya kwangu sio kwamba huwa nazipinga takwimu. Takwimu ni moja kati ya sifa au moja kati ya vigezo muhimu vya kuweza kumtambua mchezaji bora, lakini sio vigezo peke yake. Yaani takwimu na zenyewe zina limitation, sawa? Yaani kuna vitu uwanjani, sawa, huwezi kuviona kwenye assist wala huwezi kuviona kwenye goli. Yaani ziko takwimu nyingine mbele ya goli na mbele ya assist. Umeelewa? Kwa mfano tunasema a playmaking ability, yaani mchezaji mwenye uwezo wa kufanya timu icheze vizuri, anaweza asifunge, umeelewa? Au anaweza asitoe assist, lakini uwepo wake kiwanjani, yeye ndo gundi, anai connect ile timu, yaani kila kitu kinapitia kwenye miguu yake, umeelewa? So athari yake sio lazima afunge goli ama atoe assist. You understand? So wachezaji wa aina hiyo wapo na Bruno anao huo uwezo. Kwenye hafu ya kwanza ya msimu aliweza kutuonyesha hicho.